Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika vipindi vilivyopita tukiwa naye Sheikh Suleiman ameweza kuongelea masuala mbalimbali kuhusiana na uovu, akhlaq kwa ujumla, na tukagusia uovu katika kipindi kilichopita, na leo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kuangazia swala zima la ukweli. Tutaangalia nini haswa ukweli, ni vitu gani riwaya inahusika kusema, riwaya inayohusika katika kuelezea swala zima la ukweli. Pia tutajua Qur'an inasemaje kuhusiana na ukweli na pia aina za ukweli insha Allah. Bismillah, tukielekea kwa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana dada Haifa kwa fursa hii ulionipa inshallah siku hii ya leo tutaweza kuangalia ukweli kwa ujumla.
Naam, karibu tena Sheikh. Naam. Naam.
Ukweli ni kitu gani na athari zake katika jamii na vitu kama hivyo, inshallah tukiweza kuendelea.
Naam.
Lakini kuna kitu kama utaniruhusu, niliwahi kuzungumza katika kipindi kilichopita, siku kadhaa zilizopita, tuliweza kuangalia sababu zinazopelekea mtu kuwa na au kuwa muovu au kuwa na tabia zisizokuwa nzuri.
Ndiyo. Naam. Muovu. Ndiyo. Naam.
Tulitaja swala la ugonjwa ambalo katika baadhi ya vitu ambavyo tulitaja ambavyo ni vya kurekebisha maadili, hatukutaja hii inarekebishwa vipi.
Ndiyo.
Ugonjwa wanasema ni kwa matibabu na pia kwa yule ambaye anaketi na wagonjwa. Siku hizi alhamdulillah kuna courses zinafanywa za caregivers wanaitwa, watu ambao ni wataalamu wa jinsi gani watakaa na mtu ambaye ni mgonjwa na vitu kama hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia suluhisho kubwa sana hasatan kwa mtu ambaye ni mgonjwa ni kupata nini, matibabu, na akishapona mara nyingi huwa anarudi katika hali yake ya sawa.
Ndiyo.
Lakini kwa wale wazee inabidi ima sisi wenyewe ni kitu cha kujifunza, na wengi wanafanya kazi hizi wanafunza ni jinsi gani utakaa na watu wazima, utasaidia kukidhi mahitaji yao ili angalau akhlaki zao zibakie katika hali hiyo.
Naam.
Ama kuhusiana na nini swala hili la leo ambalo tunazungumzia ukweli, hizi au ukweli ni miongoni mwa sifa nzuri, au mwanadamu anatakiwa awe ni mkweli. Ama ukweli ni nini? Tunaambiwa na wanazuoni, huwa mutabaqatu alqawlu lilwaqi, ni mtu kauli yake anapozungumzia kauli yake iwe imeendana sambamba na ukweli uliokuwa nje, yani na hali halisi ilivyokuwa nje. Mfano, unaposema kwamba karatasi hii ni nyeupe, nakuwa nimesema kweli, kwa sababu kihakika kwamba rangi yake ni nyeupe na maneno yangu yameendana sambamba na yale ambayo nimefanyaje, nimeyasema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ikiwa nitakuja niseme la, hii niloshika ni ya rangi ya kijani mathalan green, watu wengi watasema la, hapo umesema uongo, kwa sababu maneno niliyosema na hali halisia iliyoko nje imefanyaje, imetofautiana.
Ndiyo. Naam. Ni tofauti.
Kwa hivyo ukweli ni nini? Ukweli ni kuelezea, ni mtu anapozungumza maneno yake yawe yanaendana sambamba na hali halisi ilivyokuwa nje ya, na kinyume na hapo mtu huyu anaitwa ni nini? Ni muongo.
Naam.
Na ukweli huwa ashrafu lfadaili nafsaniya ama nafsia. Ukweli ndo yani tutahitaji, yani ndo sifa iliyokuwa nzuri zaidi katika sifa za kinafsi, yani ndo bora zaidi. Mtu anapoitwa mkweli hakuna zaidi ya hapo, kwa sababu mambo mengine yote yanaenda sawa.
Kweli. Maana ni mtu ambaye anaaminika.
Aha, mambo mengine yote yatafuatia.
Naam.
Unaona, ukiwa ni mkweli lazima utakuwa ni mwaminifu.
Ndiyo.
Unaona?
Lazima mienendo yako itakuwa ya kunyooka.
Aha, unaona.
Naam.
Kwa hivyo ukweli ndo ashraful fadhail na sifa ambazo mtu anaweza taka kujipamba nayo. Hasatan tujitahidi sana tujipambe na sifa hii ya kwanza ambayo ni nini? Ni sifa ya ukweli, na ndo uzuri wa mazungumzo.
Naam.
Unapoambiwa pambo la mazungumzo ni nini? Ni mtu awe ni msema kweli. Unaona, kama vile ambapo mtu akitaka kuvaa anachagua nguo ambao ni nzuri zaidi, amejipaka manukato ambayo ni mazuri zaidi akitoka nje na nini.
Ndiyo.
Sasa ikiwa unataka mazungumzo yako pia yapendeze kama unavyopendeza wewe, jitahidi kwamba uwe unazungumza nini?
Ukweli.
Unazungumza ukweli masaa yote ambayo unafanyaje, unazungumza.
Naam.
Na ni miongoni mwa sababu za mtu kufaulu Mtu anafaulu ikiwa ni msema kweli, maanake kila mtu atataka katika muamala wake afanye na mtu ambaye ni nini, ni mkweli. Kabla ya kuingia katika Qur'an, kuna kisa kimoja kinaonyesha ni jinsi gani mtu anaweza kufaulu ikiwa ni msema kweli.
Naam.
Kuna kisa nimekisoma sehemu, kulikuwa na Mayahudi wawili wakitembea jangwani.
Naam.
Walipotembea wakawa ni wenye kupotea, wakapotea siku kama mbili hivi wamepotea, wakawa wamepigwa na kiu kikali na njaa. Sasa katika pitapita yake wakaingia katika kijiji, ilikuwa ni kijiji cha Waarabu na walikuwa ni Waislamu. Basi walikuwa na mjadala mkubwa, hawa Waislamu tuwaambie kwamba sisi ni Wayahudi. Jamaa wakasema hapana, huenda tukiwaambia kwamba sisi ni Wayahudi huenda watatua.
Au tuwaambie sisi Waislamu.
Na mmoja akasema la, itabidi tuwaambie sisi ni Waislamu ili, lakini mmoja akasema la, mimi nitasema kweli.
Tusalimike.
Basi wakatoka guu mosi guu pili, wakaingia pale kwa Waislamu. Kaambia unaitwaje? Huyo mmoja akasema mimi naitwa Abdallah na mimi ni Muislamu. Akaambia hamna tatizo, wewe ni wetu, keti hapa. Wewe mwingine unaitwaje? Akasema jina lake la Kiyahudi. Akaambia hamna tatizo, wewe nenda na huyu hapo hivi akuandalie maji ya kuoga na vyakula na vitu kama hivyo, ustarehe. Basi yule aliyekuwa Muislamu akashangaa, mbona mwenzangu amesema yeye ni Myahudi
Na amepata kukirimiwa inavyotaka.
amepata kukirimiwa na mimi mbona nimewekwa hapa hivi? Sasa ndo akaambia wewe Abdallah, unajua sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani, inabidi ufunge saumu. Amepigwa na nini? Njaa siku mbili, hajala, hajafanya nini, kiu kikali na vitu kama hivyo, lakini ikabidi avumilie masaa extra kwa kuwa amefanyaje, amesema uongo.
Jamani. Naam.
Huu ni mfano tu ambao unatolewa.
Ndio.
Kwa hivyo ukweli unakusaidia katika nini?
Ndio.
Katika kupata kufaulu katika mambo haya
Kama wanavyosema, sema ukweli japokuwa ni mchungu. Ndio.
na ukweli siku zote ndo siri ya nini? Ya ufanisi.
Ndio, ya kufanikiwa.
Na ama kuhusiana na swala ambalo lilitaja hapo mwanzoni, aya ambazo zinazungumzia ukweli na riwayat ambazo zinazungumzia swala hili la ukweli ni nyingi, na hii inaonyesha utukufu wa swala hili la mtu kuwa mkweli.
Naam. Naam.
Qurani inasema katika Suratu Zumar aya 33 na 34, walladhi jaa bisidqi, na yule ambaye atakuja na ukweli, wasaddaka bihi ulaika humul muttaqun, na akaitakidi akaiamini ukweli huo. Yani mtu huyo ambaye siku ya Kiyama anakuja na nini? Na ukweli, kwamba yeye ni mtu mkweli, basi hao ndio watu ambao tunawaita nani?
Ndio.
Wacha Mungu.
Naam.
Lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Angalia mkweli anapata nini. Kuna mtu unaambiwa ukifanya hivi nitakulipa kadhaa, ona, kuja unifanyie kazi nitakulipa pesa ngapi? Utanilipa pesa ngapi? Akwambia nitakulipa 30,000 mathalan kwa mwezi.
Ndio.
Useme sawa, njoo. Anakuja anafanya kazi, unamlipa 30,000. Sawa. Sasa siku ya Kiyama kuna baadhi ya amali unaambiwa ukifanya malipo yake ni haya, sio? Lakini sasa swala la ukweli, angalia aya hii ilivyoipamba, lahum ma yashaun, wanapewa ambayo wanayataka wao. Yani nikwambie, atakachokitaka yeye ndo atakachopewa, malipo ya ukweli.
Atakachokihitaji yeye anapata. Ndio.
Yani ni mfano wewe umekuja kazini, nikwambie njoo ufanye kazi, mshahara utakaotaka mimi nitakupa wewe. Sawa? Ya kwanza nimekupa sharti, nitakupa elfu kadhaa, utakuja kufanya kazi. Na ya pili nakwambia mshahara utakaoutaja nitakupa. Yani ni wewe mwenyewe utaamua, ni milioni unataka, milioni 2, milioni 80, bilioni, ni wewe.
Utakacho.
Kwa hivyo malipo ya ukweli pia ni malipo ambayo yasoweza kupimika tena, haina vipimo, haiwezi kuhesabika na isiokuwa na kifani.
Kuhesabika.
Sawa. Aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anazungumzia ni katika Suratul Maida aya 119 ambayo anasema hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, yani itapokuja sasa siku ya Kiyama ndio siku ambayo itawafaa wanaosema ukweli ukweli wao, ama wakweli watapata faida ya nini? Ya ukweli wao.
Ukweli wao.
Unaona, lahum jannatun, watapata pepo. Pepo ni moja, lakini hapa imetumika jannatu, yani watapata ni nyingi, yani ni wingi wa pepo. Sawa. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, waishi humo milele, inapita mito chini yake. Kwa hivyo kuna wengine watapata pepo moja, lakini kuna mtu ambaye ni msema kweli anapata jannat, yani ni wingi wa pepo. Sawa, katika Suratul Maida.
Mashallah. Naam.
Waqala taala ya ayuha alladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'a sadiqin. Katika usia ambao unatolewa katika Suratu Tauba aya 119, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mjitahidi siku zote muwe pamoja na nani?
Kusema kweli.
Wasema kweli. Wakunu ma'a as-sadiqin, kuwa pamoja na wasema kweli. Yani ikiwa unatafuta group ya kutrend, group ya kuwa nayo watu wa kuwaiga, siku zote tafuta watu ambao ni nini?
Basi niwe na ambao wanasema kweli, wanaosema kweli. Naam.
Wanaosema kweli, ndio ikuwe ni group yako. Sasa kwa sababu almaru ala dini khalilihi, mtu huwa yuko katika dini ya rafiki yake au mwandani wake. Ikiwa mwandani wako ni mtu msema kweli, na wewe pia utakuwa msema kweli.
Ndiyo,
Lakini ikiwa grupu yako sio ya watu wanaosema kweli, wewe utakuwa msema kweli.
hutokuwa msema kweli. Naam.
Hii ni baadhi ya aya ambazo tumetaja zinazoonyesha umuhimu wa mtu kuwa nini? Msema kweli. Na fadhila hizi sote tunataka.
Ndiyo.
Je, hupendi kwamba Mwenyezi Mungu akuambie wewe unataka nini useme?
Ah, kila mtu anapenda, hakuna ambaye hataki kuambiwa useme utakacho na ukipate.
Na anayekwambia ni Mwenyezi Mungu huyo.
Ndiyo.
Si mimi ambaye sina. Hata nikwambia sema utakacho, unasema una nini? Lakini Mwenyezi Mungu anakwambia, aha, anakwambia basi itabidi usubiri.
Sheikh Suleiman, mimi nataka gari.
Lakini Mwenyezi Mungu anakwambia la, utakacho wewe kiseme siku hii kwa ukweli wako, kwa kuwa ulikuwa ni mja msema kweli, sema utakacho, na utakachokitaka ndicho utakachopata.
Ndiyo. Mashallah. Utapata. Mashallah.
Al-Imamu Sadiq alayhi salam anasema la taghtaru bi salatihim, msigurike na watu kuwa ni wingi wa kuswali, ya kwamba swala ni mtu anaswali sana, mtu anafanya nini, unaona.
Ndiyo.
Wala bisiyamihim, saa zingine mtu anafunga sana, anaswali sana, anafunga sana. Watu hawa huwa wanawaghuri watu saa zingine. Hatusemi kwamba ibada ni mbaya, ibada inatakiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini anasema hivi? Fa inna rajulu rubbama lahija bisalati wasawm hatta law tarakahu istawhasha. Kuna time mtu anakuwa ni mwenye kuzoea swala na saumu mpaka akiacha anajihisi kana kwamba yeye ni mgonjwa, yani ni mazoea yake, ni ada. Unaona, ndipo tunapotakiwa kufanya ibada kama ibada. Yani ibada saa zingine tukifanya kama ada, ni kwamba ikifika time ya swala nitafanyaje, nitarukuu, nitasujudu nini, saa zingine hata sijui nasema nini kamwe kwenye swala.
Naam, naam.
Sawa? Anafikia, anasema kuna level mtu anafikia. Kuna time mtu unamwona na swali lakini anafanya baadhi ya vitu ambavyo haviendani na swala, ni kwa sababu hii. Yani swala ameigeuza kuwa ni nini? Ni mazoezi. Haifai igeuke ibada hiyo ni nini? Ni mazoezi.
Mazuri.
Kila siku inafaa iwe ni nini? Ni ibada.
Naam.
Sasa anasema usigurike na mtu awe ni mwingi wa kuswali na mwingi wa kusaumu, wa mwingi wa saumu. Lakini sasa mtu ambaye ni mwingi wa kuswali na mwingi wa kufunga, walakin ikhtabiruhum inda sidqi alhadith wa ada'u al-amana. Sasa utajuaje mtu ambaye swala zake zinamfaa na funga zake zinamfaa? Anasema wape mtihani katika kusema kweli. Ikiwa mtu ni mwingi wa kuswali na mwingi wa kufunga lakini ni muongo, hapo anakuwa anajidanganya nafsi yake.
Naam.
Kwa hivyo mtu awe anaswali na kufunga na ni mtu mkweli na ni mtu ambaye akipatiwa amana za watu hufanyaje? Huzitunza na hufikisha.
Hufikisha, huzitunza, ndiyo.
Sasa huyu ndo mtu ambaye swala zake zimemfaidi. Lakini swala zikiwa ni nyingi, lakini baadhi ya mambo unafanya kwamba sisemi kwamba mtu aziswali, nisieleweke vibaya. Yani swala ni wajibu kufanya, lakini
Yani swala ukiangalia swala ni inaambatana na ukweli.
swala vipi? Swala ambayo tanha anil fahshai wal munkar, kama inavyosema Qur'an, ya kwamba swala yako unapoiswali kisawasawa, unapoitaka Mwenyezi Mungu, swala inakuzuia wewe, inakukanya kufanya uovu na nini na machafu.
Ndiyo.
Na uovu, miongoni mwa uovu ni mtu kuwa muongo. Kwa hivyo swala ukiiswali anavyoitaka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atujalie tu ni swala hizi, inabidi imetuelekeza katika mambo kama haya.
Amin. Naam.
Waqala an-nabiy, na Bwana Mtume anasema zinatul hadith as-sidq, mapambo au uzuri wa mtu, mazungumzo ya mtu ni nini? Ni sidq, ni ukweli, ambayo pia tuligusia hapo mbele.
Ukweli. Naam. Naam.
Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema ilzamu as-sidq fa innahu manja, jitahidini sana kuwa wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo penye nini? Ufanisi, au unapata kuokoka, yani ikiwa wewe ni mtu msema kweli.
Naam. Naam.
Sadiq alayhi salam pia anasema man sadaqa lisanuhu Mtu ambaye ulimi wake unakuwa ni wenye mazoea ya kusema kweli, zaka amalu, amali yake pia huwa ni yenye kutakasika, yani amali zake pia huwa ni nzuri.
Mashallah.
Yani ukiwa ni mwingi wa kusema kweli, siku zote vitendo vyako haviwezi, yani vitendo hivi havitoendana kinyume na mazungumzo yako. Yani utakuwa wewe unasema kweli na matendo yako itakuwa ni kinyume na wanasiasa ambao huwa wanasema uongo na matendo yao pia yanafata.
Naam.
Lakini ikiwa wewe ni msema kweli, basi vitendo vyako pia vitafanyaje?
Vitakuwa venye viko tofauti.
Vitafuata. Aha. Naam.
Shukran sana Sheikh katika ya awamu ya kwanza. Najua tuna mengi ya kuongea kuhusiana na swala zima la ukweli, lakini kwa sasa acha tukomee hapa.
Naam.
Tutakaporudi tutaendelea zaidi na awamu ya pili.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Suleiman ambaye ametuelezea zaidi kuhusiana na ukweli, ametuelezea riwaya na Qur'ani inasema nini kuhusiana na ukweli. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh wetu ameweza kutuelezea riwaya tofauti tofauti kuhusiana na ukweli na pia akatupa Qur'ani inasemaje kuhusiana na ukweli. Na katika awamu ya pili ya kipindi hiki tutaenda kuangazia athari za ukweli na pia tuangalie aina za ukweli ili tuweze kufaidika. Usichoke kuwa nasi, karibu. Naam.
Asante sana dada Haifa.
Naam, karibu.
Na tumeangalia katika sehemu ya kwanza ukweli ni nini na inapozungumziwa katika Qur'ani, na ukweli ni jambo ambalo inampa mtu shauku ya kuwa mkweli.
Ndio.
Katika athari ya ukweli katika jamii, unajua binadamu ni kinyume na baadhi ya hayawani.
Ndio.
Unasema wana jamii ama wana sosiolojia ni kwamba binadamu ni hayawani au ni mnyama, ikiwa tutamclassify katika classification hii
Ndio.
ambayo inaingia katika kingdom Animalia wanavyotuambia watu wa biology, wanasema ni miongoni mwa kundi ambayo lazima aishi katika jamii, yani ni communal, yani haezi kuishi binadamu peke yake katika maisha yake.
Naam. Ndio.
Ana ikiwa mtu hawezi kuishi peke yake, inamaanisha ni mtu lazima aishi na wenzake. Kwa hivyo wanajamii ni watu wenye kutegemeana. Hii leo si rahisi umpate mtu ambaye anajua kila kitu, hasa katika zama zetu hizi, ya kwamba mtu awe ni mjuzi wa kila kitu.
Kweli.
Ukitaka architect ni yeye, contractor ni yeye, fundi ni yeye, kila kitu ni yeye, mpishi ni yeye, sijui mwenye kutengeza mashine, mwenye kutengeza gari, mwenye kutengeza simu, la, hawezi kukawa kila kitu.
Ndio hivyo. Ndio.
Na hata ukiwa na ujuzi wa kila kitu, hauna muda wa kutengeza vitu vyote. Lazima binadamu ahitajie wenzake ili aweze kuishi katika nini? Katika maisha yake ya kila leo. Kwa hivyo binadamu tunapoambiwa ni kwamba ni kiumbe ambacho lazima kiishi na wenzake katika jamii. Ikiwa ni hivyo, kuna misingi muhimu ambayo ni lazima iwepo katika jamii ya binadamu ambayo itawasaidia wanajamii kuishi pamoja na kufikia malengo, kwa sababu jamii zote huwa kuna malengo wanaweka ya kwamba sisi tunataka mfano katika mwaka fulani tufikie sehemu fulani, kwa sababu binadamu lazima awe na maendeleo ili aitwe binadamu.
Ndio. Ndio.
Ni kinyume na wanyama. Farasi anapozaliwa au punda anapozaliwa hana malengo mengine zaidi ya kubeba mizigo.
Zaidi ya kubeba mzigo na kubeba watu.
Kwa hivyo wanyama hawana maendeleo. Hii ni tofauti na binadamu. Binadamu anapozaliwa unafikiria ni nini ambacho kimekosekana, kuna tatizo fulani ambalo mimi naweza nikasuluhisha.
Ndio.
Kwa hivyo ni mnyama mwenye maendeleo.
Anakuwa na pilika pilika nyingi za maisha. Ndio.
Waila simba hafikirii kwamba eti siku moja basi nikishakuwa sijui mtu mzima nitafanya hivi.
Anafikiria kuwinda, mimi nikiona mnyama fulani nishawinda.
Awinda. Kwa hivyo simba wa miaka 100 iliyopita ndo simba wa sasa hivi, hakuna maendeleo.
Ndio.
Lakini binadamu wa miaka 100 iliyopita si binadamu wa sasa hivi.
Ndio. Kweli.
Leo akifufuliwa watu waliokufa miaka 50 tu iliyopita watashangaa. Namwambie mimi nazungumza na mtu yuko Marekani, pengine kwenye video atashangaa, ni kweli jambo hili linawezekana ama haliwezekani?
Ndio. Naam.
Sawa. Ule ambaye aligundua memory card ya kwanza ilikuwa inabebwa kwenye lori, sasa hivi akiambiwa ni kidude kidogo hivi atasema ah, ni maendeleo imepatikana
Kabisa ni kama vile enzi wakati watu wanapiga picha ikitoka black and white, mwingine akaja akagundua nini, kumbe kuna rangi inaweza kuongezeka.
Aha. Aha. Inaweza kuongezeka. Unaona sasa. Kwa hivyo binadamu ni mnyama, binadamu Ni kinyume na wanyama wengine ni kwamba yeye ana nani? Ana maendeleo, ana malengo, anataka jamii yake iende mbele kila siku.
Ndio, ndio.
Sasa kuenda katika mafanikio ya jamii ni lazima kuwa na kiungo hiki. Kiungo ambacho ni nini? Ni ukweli. Maanake ukweli ukikosekana,
Basi jamii ishaharibika.
jamii ishaharibika. Kwa nini? Ukweli huwa inazaa watu kuaminiana.
Ndio.
Watu wanakuwa ni waaminifu. Ya kwamba leo tukiambia mfano tukutane kesho saa fulani, na huyu aliyeniambia ni mkweli, nitajitahidi kesho nifike muda huu na kwenye mipango yangu nifanye naye. Lakini ikiwa mtu si mkweli, akwambie kesho tukutane saa 5 mathalan sehemu fulani, wewe unajua jamaa ananidanganya. Kwa hivyo jamii ikiwa ina watu waongo, watu wasiokuwa ni wakweli, basi jamii haiwezi kufikia nini? Malengo, hakuna maendeleo. Leo angalia kwa nini tunalia kila baada ya miaka 5 tunapiga kura, si ndio?
Ndio.
Lakini baada ya hapo tunakuja kuteta.
Kweli.
Tunasema la, mbona aliahidi hajatimiza?
Ndio.
Ni kwa sababu kiungo hiki muhimu kilikosekana. Tunapowachagua viongozi, kama sisi wenyewe tunapofaa kuwa ni wakweli katika nafsi zetu. Maana saa zingine pia sisi katika kuchagua hatuangalii msingi huu.
Ndio.
Unaangalia ni nani aliyekupa 200.
Kweli.
Unasema ule jamaa ni mzuri alinipa 200.
Bila kuangalia miaka kama itakufaidi miaka 5, kwa sababu 200 ni siku moja na ishaisha.
Na sasa ni mkweli ama si mkweli, wala unasema mambo hayo sijali kabisa.
Ndio. Mpaka ya kukute.
Unapata kuna mtu ni mkweli, lakini kwa kuwa alikuwa hana senti za kukupa wewe, unamweka nje kabisa.
Ndio.
Baada ya hapo kesho unaanza kuteta. Sema jamaa, angalieni, mimi tulimchagua mtu fulani, alituambia akatuambia akatuambia. Wewe siku zote unajua kwamba huyu ni nani? Si mkweli. Ni kama kile kisa ambacho niliwahi nafikiri kukitaja, ambayo Mbweha alitaja katika mambo yake kutafuta kura. Akasema kwamba mimi mkishanichagua nitakuwa vegetarian na nitakuwa sili tena nyama.
Ndio.
Si kweli. Katika hulka yake ni mla nyama.
Naam. Mla nyama.
Sasa ikiwa hatutoangalia ukweli, basi
Tuenda katika hasara.
ima katika uongozi tutakuwa tumefeli, ama hata katika jambo masuala madogo tu kama biashara. Mfano siku hizi hasa biashara nyingi ni biashara za mitandao, online wanaita.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kiungo hiki cha ukweli haikitokuwepo, basi biashara haiwezi kufanyika.
Kwenda popote wala kufika mbali.
Aha. Manake unasema huyu ameweka kitu fulani online anauza. Ikiwa hamna ukweli, utakapomlipa pesa hatakulipa.
Kwanza ukute, maana siku hizi biashara kwanza za online zimekuwa nyingi.
Aha.
Mtumie mtu, na siku hizi nasikia pia kuna scammers. Kuna mtu ataenda pesa yako na wewe umemwamini, mwisho wa siku ni lawama.
Naam. Inabidi uhakikishe. Naam. Sasa swala hili la ukweli, muona athari yake katika jamii ni kwamba ukweli ukikosekana hamna maendeleo katika jamii.
Ndio.
Ukweli ukikosekana hakuna uongozi bora katika jamii.
Ndio.
Ukweli ukikosekana hata biashara haziwezi zikafanyika katika jamii. Mambo madogo tu hayawezi yakafanyaje?
Yakafanyika.
Yakafanyika. Sasa ukweli ni jambo muhimu sana, na athari yake ni kwamba ikikosekana basi kutakuwa hakuna nini?
Ndio.
Hakuna jamii tena.
Naam.
Ama kuhusiana na vigawanyo vya ukweli, aqsamu sidq, wanazuoni wa akhlaki wamegawanya ukweli katika sehemu nne ambazo tunaweza kuzitaja. As-sidqu fil aqwal, na hii ndio watu wengi wanayoangalia, mtu kuwa ni mkweli katika maneno yake. Na katika riwaya imesema dalili za mtu ambaye ni munafiki ni tatu. Ya kwanza kabisa, ukitaka kujua mtu ambaye ni munafiki ni hypocrite, anakuambia idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Kwa hivyo ikiwa sisi hatutaki kuwa ni wanafiki katika miamala yetu, inabidi tuwe ni wakweli katika nini? Katika mazungumzo.
Ndio.
Wa huwa al-ikhbaru, wenyewe wanasema ukweli katika mazungumzo ni mambo yapi? Wa huwa al-ikhbaru an shay'in, ni mtu kutaja jambo ala haqiqatihi min ghairi tazwirin wa tamwih, ni mtu kutaja mambo yalivyokuwa, akaeleza kihakika, kihalisia, uhakika wake kama ilivyokuwa, bila kutia chumvi ama kufanyaje, kufanya tazwiri, kukosa ibara nzuri, yani kuyageuza mambo sawa.
Kufanya uzushi katika mambo. Yeye mwenyewe ametunga baadhi ya mambo, anafanya anawadanganya watu kama kwamba ni kweli, kumbe si kweli. Kwa hivyo ukweli ni mtu kueleza uhakika ulivyokuwa, la sivyo utakuja ni kupata hasara kule mbele. Kuna kisa tulikisoma tukiwa ni watoto wadogo ambayo inaeleza pia athari ya ukweli. Inaitwa ima utapata The Boy Who Cried Wolf, yule kijana ambaye alikuwa kila siku anaita, jamanini, njooni, mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa mwitu. Ni kisa maarufu sana katika zama zetu.
Ndio.
Sema sasa kijana alikuwa na mazoea haya, alikuwa ni mtu ambaye ni mchungaji na mbuzi zake na nini, na yuko kwenye kijiji. Kawaida wanakijiji wakisikia kwamba kuna mbwa mwitu wamekuja kuvamia, wanakutoka wanakuja kusaidia. Sasa yeye akawa kila siku hamna mbwa mwitu, lakini anawaita jamani, njooni kuna mbwa mwitu, jamani, njooni kuna mbwa mwitu. Watu wakija
Hakuna.
Basi ilitokea siku ya siku ikawa kweli ipo mbwa mwitu.
ipo
Jamaa akawa ni mwenye kunadi, njooni msaidie, njooni msaidie, lakini wanakijiji washajua jamaa Ni muongo, kwa hivyo hamna mbwa mwitu.
wanajua ni muongo. Ndio.
Basi mbwa mwitu akaja akawaua wale mifugo wake wote na vitu kama hivyo. Hii ni miongoni mwa athari mbaya ni ya kutokuwa wewe ni mtu mwenye kusema ukweli.
Naam.
Aina ya pili ni asidqu fil af'al, ni mtu kuwa mkweli katika matendo yake. Wa huwa mutabaqati alqawli lilfi'l. Hii kwanza ni changamoto sana, hasatan kwetu sisi pia, nisiingilia wanasiasa sana. Mutabaqatu alqawli lilfi'l, maneno yako ama ahadi zako unazozitoa ziendane sawa na matendo yako. Sawa, ikiwa utamwahidi mtu, hii tunapatikana sana, mtu anakwambia jamani, mimi hapa nilipo nipo vibaya, naomba 500, baada ya siku 2 nitakurudishia.
Ndio.
Sawa, anachukua zile 200 ama 500, baada ya siku 2 ukimpigia simu anafanyaje? Anazima ile simu.
Ndio.
Kwa hivyo anakuwa amekupatia ahadi ya uongo. Sawa, katika ukweli ni ukweli wa nini? Wa matendo, yani kuwa mkweli katika matendo yako, yale ambayo unayosema ndio unaopaswa kufanyaje? Kuyatekeleza. Sawa. Wa ila usipofanya hivi unakuwa unahesabika bado wewe pia ni nani? Ni mwongo. Ndio kuambia watu kwamba mkinichagua mimi nitawatengezeni sijui shule, baada ya hapo huwatengezei, basi wewe ni nani?
Naam.
Ni mwongo.
Naam.
Aina ya tatu ni asidqu fil azm wa huwa tasmimu ala af'ali alkhair, yani mtu awe na azma ya kufanya wema. Sawa. Wa ila mtu akiwa hajanuia kufanya wema, mambo mengine akiyafanya hata ikitokea imetokea ni ya wema, anakuwa ni muongo.
Ndio.
Lakini awe na azma ya kufanya wema na hima ya kufanya wema. Asidqu fi nia, hii pia inafanana na hiyo, na ni mtu kuwa na nia njema katika muamala wake. Mtu kila siku ajitahidi ya kwamba nia yake hiyo ni nia safi, nia nzuri kwa wenzake, ona, na awe anafanya vitendo vyake kama ni ibada. Nia njema ni kuwa na ikhlas, ni kwamba vitendo hivi ambavyo mimi navifanya lillahi taala, ni kwa ajili ya nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Mungu subhanahu wa taala.
Ndio.
Wa ila mtu akiwa anafanya kwa nia nyingine, pengine ya kuonyesha watu, jamani, oneni mimi ndo natoa sadaka kushinda watu wote, niangalieni mimi ndio ninayeswali kushinda watu wote, mimi ninayefunga, unakuwa ni wewe mwenye kuswali kwa ajili ya nini? Ya watu. Na kuna hiki kisa maarufu, yani ikiwa ni kumalizia katika nini,
Naam.
Anasema kuna jamaa alikuwa akiswali, aliposwali kama kawaida, yani anaswali kawaida, lakini aliposikia kuna mtu ameingia, akasema wacha nitie majonjo katika suratul Fatiha yangu, angalau nisome kwa njia
Kwa madoido.
Sawa, akawa ni mwenye kutia madoido na vitu kama hivi na nini. Alipomaliza basi ile anatoa asalamu alaikum, kugeuka anapata aliingia si mtu, ni nani? Paka. Basi ikawa ibada ile amemfanyia nani? Amemfanyia paka. Kwa hivyo hamna ukweli katika hili.
Ndio.
Huwa mtu ana nia njema katika ibada zake.
Ndio. Mashallah, mashallah.
Dada Haifa.
Naam. Na kama tunavyomalizia, kabla tujamalizia Sheikh, kuna hili swala la unasema ukweli, labda ukijua kuna athari unasema tuseme kitu ni cha ukweli, tuseme ndugu wamefarakana, ama ukute kuna mfano wametofautiana, na kuna huyu ndugu hapa Na kuna huyu ndugu mwingine hapa, lakini kwa kule kwamba kutenganisha watu, hutaki kuwatenganisha, unafanya sahali, unasema nini, acha useme ukweli vile huyu mwingine alisema. Hapo ina hukumu gani?
Hapo hukumu yake ni nzuri sana, na nafikiri itaingia katika kidhib ikiwa uongo.
Ehe, naam, naam.
Je, kuna time inajuzu mtu kudanganya kwa sababu ya maslahi na vitu kama hivyo?
Kudanganya
Inshallah naona ikiwa tutaiacha katika kipindi kitakachokuja itakuwa vizuri.
Inshallah. Sawa, inshallah. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na ukweli kwa riwaya ulizotupa Qur'an na athari na pia aina za ukweli ulizotupa inshallah. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kufaidika na Sheikh Suleiman ambaye ametuelezea mawili matatu kuhusiana na ukweli, athari zake na pia aina za ukweli. Mpenzi mtazamaji, tujifunze kuwa wakweli ili tuwe vipenzi vya Allah. Na watu ambao wanasema ukweli, kama mnavyosikia kwamba ukiwa mkweli basi kwa Mwenyezi Mungu huwezi kosa chochote. Unachoitisha basi ndio utakachopata. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalam.